Na yote hii ni tamaa mbaya ambayo inatupeleka katika dhambi mbalimbali. Tamaa mbaya ni kati ya mizizi vile vile ya dhambi ambayo inafanya tulete migogoro katika jamii. Tunapenda pesa, tumeuza hata watoto wetu kwa wenye pesa. We mwanangu, ukitaka kuolewa, olewa na mwenye pesa anayeendesha gari, si anayekupenda, ila anayeendesha gari. Alafu itakusaidia. Huyu anayeolewa na pesa si mtu, itakusaidia ndio nini? Na ndio maana ndoa nyingi hazidumu. Hatujakaa tukatafakari vizuri, na ndio maana tunaona kwamba tunaishi katika kusalitiana tu. Tunaongea vizuri sana kwa maneno, lakini tunapokuja katika matendo, waovu wakubwa, tunawachinja wenzetu. Tunaonekana tuko ndugu, tunaishi vizuri, tuko pamoja, lakini kuna wasaliti kina Yuda ambayo wanaleta mapanga kwa ajili ya kumkatakata mwenzao. Haya yapo tunaona, lakini tunamwangalia Yesu, ni tumaini la mitume na walitegemea mengi. Ijumaa Kuu leo wanamuonaje Yesu? Hey, yule ambaye ni tumaini letu, tunamuona yule, yani anaenda tu, anaenda. Hawa jamaa, mbona angesema tu 1 2 3 kama alivyofanya, halafu hawa jamaa wangeshindwa, lakini huyu anaenda tu. Tunaona kwamba mitume wengi walikata tamaa. Tunaona kina Petro katika Injili ya leo, sasa si mimi, wanamkana. Na wakati waliahidi kabisa kwamba mimi nitakuwa na wewe mpaka kokote kule utakwenda, lakini leo wanamkana. Katika Ijumaa Kuu wanamkana, wanaogopa kifo. Petro alisema nitakufa kwa ajili yao, lakini leo anasema simjui mtu huyu. Tunayaona haya yote. Wapo wapi hawa mitume? Yuko Yohane tu hapa chini ya msalaba, tumemwona hapo, na yupo mama yake, wako hapa. Maneno ya Yesu juu ya msalaba kwa yule mwanafunzi aliyekuwepo chini ya msalaba na kwa mama yake, mwanafunzi huyu ambaye hajatajwa jina lake, tunamuona anasema, we mwanafunzi, tazama mama yako; we mama, tazama mwana wako. Ambapo tunaweza tukajiweka kila mmoja wetu katika nafasi hii. Tuko chini ya msalaba na mama yake Yesu, na tunaangalia katika maisha yetu ya leo, katika mafundisho mbalimbali tunayoyasikia, mafundisho ya kigeni, imefika wakati sasa tunamdharau mama yetu tuliyekabidhiwa na Yesu. Tunathubutu hata kusema kwamba ni bahasha. Kwa sababu unaposema kwamba Bikira Maria ni bahasha, maana unamtukana hata mama yako aliyekuzaa, kwamba yeye ni mama yako, hiyo ni bahasha kweli. Tunachokifanya hicho kwa sababu tumesikia mafundisho hayo ya kigeni. Tumekabidhiwa mama yetu tunamuita bahasha. Tunathubutu hivyo na ndio tunamdharau, na ndio maana tuna maswali mengi. Wanamwabudu Maria, wanamwabudu, wanafanya nini na sisi, lakini kweli kwa sababu hatujui, hatufuatilii mafundisho haya. Mwisho wakati tunakuwa wasaliti, tunamkimbia mama, hatuko karibu naye. Yesu alisema wewe mwanafunzi, na kila mtu anajiweka katika nafasi ile, kwa sababu hajatajwa jina langu lake. Mimi John, mimi Ana, wewe Ana, wewe tazama mama yako kama uko chini ya msalaba, na wewe mama tazama mwana wako huyo Ana huyo. Lakini tuko wapi sisi? Tumemkimbia mama wakati mwingine. Hata wakati mwingine tunaogopa hata kusali rozari kwa sababu ya kuogopa macho ya watu. Tunashindwa kushuhudia imani yetu kwa ajili ya woga tulio nao katika maisha yetu. Matokeo yake tunakuwa wasaliti. Na usaliti huu utakuwa ni Mkatoliki au si Mkatoliki? Hatuna utambulisho.